Milioni 50, lakini ALIKIBA star cheap sana.
Lakini mama, wasanii wengi sana wanamwangalia ALIKIBA na wengi wanasema ALIKIBA amewanyanyasa.
Hey! Nitacheka mpaka asubuhi. ALIKIBA level yake ilikuwa yani enza ALIKIBA level yake ilikuwa ni yani miaka ya kina Juma Nature, ya kina Temba, ya kina nani. DIAMOND ni mdogo kwa ALIKIBA, na DIAMOND alivyokuja amechukua soko la Tanzania lote kuanzia video kila kitu. Kwa DIAMOND bado yuko juu sana zaidi ya ALIKIBA. ALIKIBA yuko cheap, DIAMOND yuko juu. Yani iwe mimi naongea hata akinichukia nichukie.
Lakini kama unakumbuka ALIKIBA alimsaidia sana DIAMOND hata kwa Junior alimsaidia yeye kumpeleka na kuweza kumweka pale ambapo sisi tunamuona sasa hivi DIAMOND. Kwa nini unamzungumza DIAMOND ni mkubwa sana kwa ALIKIBA?
DIAMOND is very expensive sana. Kwanza hata video zake zipo quality. Tangu DIAMOND aingie katika soko la muziki, Tanzania tumekuwa tuko juu sana. ALIKIBA aliingia soko la muziki, lakini Tanzania tulikuwa hatuko juu. DIAMOND ameingia katika soko la muziki, Tanzania tuko juu. Yaani tuko juu zaidi ya juu. Yaani sasa hivi hata kuna Nigeria, mtu akisema Tanzania, DIAMOND Platnumz, Tanzania. It's good. Yaani Tanzania yani imekuwa juu sana kwa sababu ya DIAMOND, sio sababu ya ALIKIBA. Naongea live kutoka moyoni. DIAMOND ameweka Tanzania imekuwa juu.
Lakini ukiangalia hii show sasa hivi hapa imeweka rekodi kubwa sana, kiingilio milioni 5 VIP, na tunaona kabisa amefanya show na msanii kutoka Nigeria Ayra Starr ambaye anafanya vizuri sana.
Lakini hata
Amefuata nyayo za DIAMOND. ALIKIBA bila kufuata nyayo za DIAMOND, ALIKIBA alikuwa sema shafeli. Kwa hiyo ALIKIBA alikuwa anafuata kwamba yani na bifu na DIAMOND, na bifu na DIAMOND, yani kwamba ili ALIKIBA awe juu kwa sababu DIAMOND ALIKIBA juu sana, DIAMOND kashanifunika. Kwa hiyo akasema mimi ili niwe juu, sasa mimi nifuate nyayo za DIAMOND. Yep. Kwa hiyo na bifu na DIAMOND bwana. DIAMOND kaniimbia nyimbo, kaniimbia nyimbo. DIAMOND.